Biashara yako inaweza kafanikiwa kulingana na wewe jinsi ambavyo unakuwa umejiandaa. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako unapoanza biashara yoyote ile ni vizuri sana kujiandaa. Sio kujiandaa tu, ila kujiandaa vizuri. Watu wengi sana wameanzisha biashara lakini wamefanikiwa, lakini pia kuna watu wengine wameanzisha biashara wamefeli. Wale walioanzisha biashara wakafanikiwa ni kwa sababu walijiandaa na wakajitoa kwa mioyo yao yote. Kwa hiyo hata wewe pia, ili uweze kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine, ili wewe uweze kusababisha biashara yako ikakua na ikawa kubwa zaidi, ni lazima ujitoe wewe mwenyewe, lakini pia ni lazima ukubaliane ama ukabiliane na kila litakalotokea mbele ya biashara yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayowafelisha wafanyabiashara wengi. Jambo la kwanza ni matokeo aliyoyaandaa. Wafanyabiashara wengi sana wameandaa matokeo ambayo ni mazuri, wameandaa matokeo ambayo ni makubwa. Kwa hiyo anaanza biashara kwa mtaji mdogo ama anaanza biashara kwa mtaji mkubwa, lakini anafikiria kwamba nitakavyoanzisha biashara nitaanza kuchukua faida na nitafanya mambo yangu haya na haya na haya. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa ameanzisha biashara lakini anategemea kupata faida. Sasa huyu mtu ambaye anajitegemea kupata tokeo ambalo ni moja tu. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anategemea kupata faida, anapokuja kukutana na hasara, ni lazima tu biashara ataacha. Kwa hiyo ili ufanye biashara usonge mbele, ni vizuri sana kujiandaa na matokeo yote, kwamba ikitokea faida sawa, lakini ikitokea hasara nitakabiliana nayo na nitajua ni kwa namna gani ili niweze kusogea mbele. Jambo la pili ni kushindana na waliowatangulia. Unapokuwa unaanza biashara ni vizuri sana usishindane na mtu yeyote. Wewe fanya biashara jinsi ambavyo wewe unaweza. Kwa hiyo nenda kwa watu wengine kajifunze, lakini usishindane na wale watu. Kwa hiyo kama wewe utataka kushindana na wale watu ambao wamekutangulia, wao wana mbinu nyingi, wao wana ufahamu mkubwa, wao wanajua mambo mengi. Kwa hiyo ukishindana nao ni lazima utavunjika moyo na utakata tamaa. Watu wengi sana wamekata tamaa katika biashara, wamekata tamaa katika shughuli ambazo wamezianza, ni kwa sababu walitaka kushindana na waliowatangulia, kumbe waliowatangulia wamewazidi mbinu, wamewazidi ujuzi, wamewazidi uzoefu. Kwa hiyo ni vizuri sana kutokushindana na mtu. Wewe fanya biashara namna unavyoweza wewe.